Mimi nimekaa tu hivi, mimi sijui nani alilaani Wakamba. Ni kama yule mtu alilaani Wakamba ama aliwaroga na akakufa na akazikwa sijui kaburi ya 12 feet. Sababu ile kitu inatokea na viongozi wetu wa Wakamba. Tunajua tuko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka na tuko na governors wako hapo ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi. Kuna Ngilu, kuna Kivutha, kuna Mutua na kuna pia Muthama ambaye pia ni amechangia sana siasa za Ukambani. Lakini hao watu wote hawako pamoja, hawako pamoja saa hii. As we talk, hakuna kiongozi Mkamba ako na mwingine. Kitambo tunajua Muthama alikuwa kwa UDA, yeye alikimbia huko peke yake huko na wengine. Sasa Kalonzo na yeye ako hapa na kina Mutula na kina Maanzo na ngurubu yake. Sasa hao magavana watatu walikuwa pande ya Azimio, hao walienda kitambo sana kwa Azimio. Sasa waka huko. Sasa kidogo kidogo Kalonzo yeye anakuja anatangaza Raila, anajoin Azimio. Sasa to your surprise, after kutangaza Azimio, Kivutha yeye ndiye alikimbia wa kwanza. Mahali alikimbia sasa hatujui ako wapi. Kivutha kwa mahali hata hatujui ni wapi. Kidogo kidogo Mutua ndio hiyo sasa, naye amekimbia, amerudi pande hii ingine. Sasa Kalonzo ameachwa hapo na Ngilu. Wakiwa na Ngilu hawaongeleshani. Ngilu anajua vizuri Kalonzo anafanya interview ya vice president, Ngilu anapeleka makaratasi yake, hata yeye akafanye. Akafanye pia na Kalonzo. To make the matter very much worse, wakati Mutua ameenda pale kwa Muthama, naye Muthama amreceive. Muthama, oh, sijui siwezi fanya kazi na Mutua, sijui alidanganya Wakamba kuna umbwa, sijui kila familia, sijui kwa nini, oh, siwezi fanya kazi na Mutua. Sasa na yeye Muthama hataki Mutua. Sasa imagine, Muthama hataki Mutua. Mutua ametoka mahali kuna Kalonzo na Ngilu. Kalonzo na Ngilu hawaongeleshani. Kivutha alihama, ako hapo katikati, hajulikani ako wapi. Sasa niambie, Wakamba tuko wapi? Kama hiyo sio ile KK, ile Kiima Kiweu na Kimena. Kiima Kiweu na Kimena. Yaani watu ambao hawapendani, kidogo hawapendani. Hawapendani. Sasa naomba viongozi wetu za Wakamba, mpendane. Nyinyi mnafanya, you are making us to be kubudhwa, tunabudhwa. Tunabudhwa sana. Tunabudhwa sana Wakamba sababu ya viongozi wetu. Sasa hii tabia gani hiyo? Tabia upumbavu. Si mbehave kama watu wazima. Nyinyi nina womu. Shit.